Siku moja baada ya tukio la mauaji ya watu wawili yaliyofanywa na mfanyabiashara mmoja jijini Mwanza, Juma Mahende, wananchi mkoani humo wameishauri serikali kuangalia upya sheria ya umilikishaji silaha.
Kwa kweli mimi ninavyoona matumizi ya silaha kwa kweli yamekuwa si mazuri. Hii swali angaliwe upya, kuangalia na mtu mwenyewe jinsi anavyomilikishwa. Huwezi ukaelewa yeye makuzi yake labda amekuwa vipi mpaka kufikia umri mkubwa mpaka kumilikishwa, hujui historia ya maisha yake kwamba yeye yukoje katika.
Swala la umilikishaji wa silaha, mimi naweza nikasema kwamba labda serikali ijaribu kuwa inaangalia kwamba huyu mtu wajaribu kumchunguza kwanzia labda hata historia yake ya tangu nyuma, ni kwamba ni mtu mwenye jazba, ni ukoje, kwa sababu mtu yeyote mwa matukio huwa anafahamika kwanzia hata akiwa bado kijana mdogo.
Nilikuwa naomba tu serikali iangalie namna ya utoaji wa silaha, maana zimezidi sana kutolewa kama njugu. Mtu ukienda utafikiri unaenda kununua pipi dukani. Kwa hiyo tunaomba hilo lizingatiwe.
Kamanda wa polisi mkoa wa Mwanza, Charles Mkumbo, amefafanua utaratibu wa kumiliki silaha.
Mfumo wa umilikaji wa silaha uko vizuri, hauna matatizo, ule uko sawasawa. Matatizo yako ni kwa watu wenyewe wanaomilikishwa silaha, kwa sababu tumewaelekeza ni namna gani ya kutumia silaha, na ni vyema kwa wale ambao wanamiliki hizo silaha basi wawe wanafika vituo vya polisi kupata miongozo, kupata lecture ya namna ya matumizi ya silaha, na ikiwezekana wawe wanaenda kufanya mazoezi kwa ajili namna ya kuitumia.
Marehemu wote wawili wamezikwa leo jijini Mwanza.